Hii ni Dems Media kama kawaida, mimi ni Abdul Juma the Monster na leo niko hapa kwa ajili ya kukufanyia review ya album ya JANNICK JEEZYMAN Double Click ambayo iliachia tarehe 2 Agosti 2025, moja kati ya album bora kuwahi kusikia za rumba. Ukisikia msanii ambaye anaimba rumba kwa lugha ya Kiswahili alafu akaitendea haki kama inavyotakiwa, ni kitu ambacho ni cha kupongeza sana. JANNICK JEEZYMAN ni moja kati ya wasanii ambao walizaliwa na kulelewa Uvira katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kwa sasa hivi makazi yake ni nje kidogo ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ndiye mwakilishi pekee wa rumba huko ambako alipo JANNICK JEEZYMAN. Hii ni kwa ajili ya privacy yake, siwezi nikataja wapi halipo kwa sasa, lakini wale ambao wanamfuatilia zaidi wanajua ni wapi ambapo JANNICK JEEZYMAN kwa sasa anapoishi na anapopatikana. Lengo kubwa ni kuongelea album ya JANNICK JEEZYMAN. Kwanza ina nyimbo takriban 21 na nyimbo zote hizi zina dakika 79, yani saa 1 na dakika 19. Jumla ya nyimbo 21, unatumia lisali 1 na dakika 19 kuzisikiliza zote kwa umakini bila kuskip hata sekunde moja. Kwa hiyo ni moja kati ya album ambayo imeshiba, ina vitu vingi sana. Kama unavyojua mziki wa rumba ni mziki ambao unapendwa sana katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa kwa nini Jannick aliamua kufanya rumba na si mziki mwingine? Kiupande wake anaamini kwamba rumba ndicho kitu ambacho anakiweza, lakini pia anakifanya kwa sababu kinatoka moyoni mwake, kwa sababu alianza na hip hop lakini hakufanya poa, akaamua aachane na mambo ya kurap, akaamua kwenye rumba na ndiko ambako anafanya vizuri. Alichukua miaka 2 kuiandaa project hii mpaka imekamilika. Alikaa kimya muda mrefu sana mpaka watu wakaanza kusema labda ameacha mziki, lakini yalikuwa ni maandalizi ya album hii ya Double Click. Kwenye Double Click sasa kuna baadhi ya nyimbo ambazo tutakuja kuziangalia. Ni nyimbo ambazo kiuhalisia naweza nikasema ni nyimbo zinazofanya poa sana. Wacha nikutajie tracklist ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album hii. Kuna Chozi Langu, kuna Kaka, Sifa Zake, Chombeza, Najuta, Ni Uongo, Katika Edeni, Binadamu, Sitaki Maneno, Uko Wapi. Alafu track namba 11 ni Nishakubali, kuna Majaribu, Wivu, Sina, Nishike Acoustic, Ni Wewe, Sijamaliza, Bonge Shepu, Kwa Niaba Yake, Ni Baba Yao na Nimeona Yote. Hizi ni nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album ya Double Click kutoka kwa JANNICK JEEZYMAN. Nyimbo bora ambayo mimi nimependa hapa ni wimbo wa Kaka. Kwa nini? Ni wimbo fulani ambao unaelezea maisha ambayo sisi tunaishi kwa sasa hivi. Unaweza kuwa na familia, ndugu, labda mtu wako wa karibu anapotoka nyumbani anaweza akaacha akaondoka, ameacha ahadi nyingi sana ambazo anaweza akaacha kwamba nitawafanyia moja mbili tatu nikienda sehemu, lakini akafika huko mambo akaenda tofauti sana. Akifika labda akajichanganya maisha, starehe, akaanza kufanya mambo ambayo sio kutokana na vile ambavyo labda umemzoea. Maisha yakampeleka sehemu tofauti na vile ambavyo ameahidi, huku wazazi wake wanateseka, wanakufa njaa, lakini yeye akabaki huko anaenjoy na anafurahia maisha. Sasa humu JANNICK JEEZYMAN anatoa ujumbe wa kwamba nyumbani huku brother anahitajika, msaada wake unahitajika. Ujumbe tu sio kitu ambacho kimenivutia humu. Ili upate nafasi ya kusikiliza muziki vizuri, ni lazima upate spika bora ambazo zina sound nzuri. Kwa hiyo utasikiliza guitar bass, guitar solo, utasikiliza kama kuna snares, kama kuna vitu gani ambavyo kila aina ya kitu ambacho kimewekwa ndani ya ngoma utakisikia kama tu una spika nzuri. Sio unasikiza nyimbo kwenye spika ambayo tayari imeshaharibika, lazima utaona hautopata ladha ya nyimbo. Kwa hiyo nakushauri kama ukitaka kusikiliza album ya JANNICK JEEZYMAN na ukafaidi, utaka kufaidi vitu vingi, tafuta spika nzuri, keti chini, anza kusikiliza track moja moja. Chukua hata track moja, sikiliza hata siku nzima, isikilize moja, alafu sikiliza nyingine mpaka uje kumaliza album nzima, utakuwa kuna kitu ambacho tayari umekiongeza.
Twende kwenye ngoma nyingine ambayo ni nyimbo inayofanya vizuri sana.